Sasa baada ya klabu ya Yanga kushinda katika mechi yake ya siku ya jana, kwa maana ya siku ya Jumapili katika nchi ya Kongo, baada ya kuichabanga TP Mazembe kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Faridi Musa dakika ya 62. Sasa kazi imehamia katika ligi ya NBC Premier League. Katika ligi ya NBC Premier League bana, benchi la klabu ya Yanga limeamua kufanya mabadiliko, lakini pia kukisuka kikosi chake upya kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Aprili 16 kuanzia saa 11 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, sio bana? So moja ya mikakati ya timu hiyo ni kumwandalia program maalum Benard Morrison ili awe fiti kuimaliza Simba. Kama utakuwa unakumbuka, Yanga ilimwacha Morrison jijini Dar es Salaam makusudi kabisa ili aendelee na program maalum ya kumfanya awe fiti zaidi baada ya kupona jeraha lake la nyonga lililomweka nje zaidi ya mwezi mmoja. Lakini taarifa za ndani zimeeleza mpango huo ni mkakati wa benchi la ufundi ili kumfua kuelekea katika mechi zijazo, kwa maana za mechi za Premier League, lakini pia hususan mechi ya Kariakoo Derby kwa maana ya Simba na Yanga ambayo itapigwa Aprili 16 mwezi huu wa 4. Au sio bana? So mashabiki wa Benard Morrison ambao walikuwa wakimuuliza kwa siku nyingi kwamba why hachezi, kwa nini haonekani katika timu yake. Sababu moja kubwa ni kwamba alikuwa na majeraha, lakini pia sababu nyingine, baada ya kupona jeraha lake ilimbidi atengenezwe kuwa fit kwa maana ya physical lakini pia mental, au sio bana? Maana yake ni kwamba katika mechi za hivi karibuni hakupaswa kucheza kutokana na namna ambavyo programu yake ilimruhusu kufanya mazoezi kwa muda mrefu, lakini pia kutengeneza mwili wake, lakini pia akili yake. That's why klabu ya Yanga katika michezo hii ya Championship haikuweza kumtumia Benard Morrison. Na taarifa hizo ambazo zinasema za ndani kabisa, Benard Morrison anaendelea kujifua katika jiji la Dar es Salaam akijiandaa na dabi ambayo itapigwa tarehe 16 mwezi huu wa 4 2023. Moja ya game ambayo inasubiriwa sana kwa hamu. Tegemea kumuona Morrison, tegemea kumuona Aziz Ki, tegemea kumuona Musonda, tegemea kumuona Fiston Mayele, baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kukisuka kikosi cha klabu ya Yanga dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Wewe una mtizamo gani? Sehemu ya comments ni ruhusa yako wewe kuweka mtazamo wako. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.